Utamu wa michezo, utamu wa soka kutoka Soka Chap Chap, wakati wa kujifunza na kupata habari za michezo, na utakuwa na mimi Saleh Ali Jembe nikishirikiana na Irene Kilango katika Soka Chap Chap ambayo inadhaminiwa na Binsloom Tires, Kwabi Supermarket pamoja na gazeti la Champion. Lakini kabla hatujaanza kipindi, nitoe shukrani zangu za dhati kwa Bongo Zozo kwa vazi hili la Kitanzania, fujo isiyoumiza, ambayo nitakuwa leo nikitimbuika nao katika kipindi cha leo, na najua mwenzangu Irene Kilango atakuwa ananiangalia kwa jicho la kunionea donge kwa sababu ya muonekano huu. Kama unavyoona ni bendera ya Tanzania hii, mambo haya kutoka nchini Uingereza, na mwenyewe anasema fulana hii ina AC ndani na hauwezi ukasikia joto, ingawa hapa Global TV Online huwa hamna mambo ya joto, vikipupwe utafikiri huko Iringa. Moja kwa moja sasa tunakwenda kuanza habari za kitaifa ambazo zitasomwa na mimi, na baada ya hapo habari za kimataifa ambazo zitasomwa na Irene Kilango. Pia usisahau udambwi udambwi. Msemaji wa Simba Haji Manara amefunguka na kusema wazi kuwa anavutiwa sana na juhudi kubwa na ari ambayo inaonyeshwa katika kikosi cha Yanga na hasa wachezaji wa timu hiyo. Manara amesema wachezaji wa Yanga wamekuwa wakijituma kwa kiasi kikubwa kuhakikisha wanashinda mechi zao, hali inayofanya waonekane kama wana timu nzuri sana, huku akisisitiza hawana kikosi kizuri. Amesema bado anaamini Yanga wana kikosi ambacho hakina uwezo mkubwa sana kwa sababu ya mabadiliko makubwa waliyofanya mwanzoni wakiingia msimu huu, hali inayowafanya walazimike kusubiri mpaka hapo baadaye, lakini juhudi zao kubwa za wachezaji wakionyesha ari ya kutaka ushindi karibu kila mechi imekuwa ikiwafanya Yanga waendelee kufanya vizuri, na kusema anafikiri hata wachezaji wa Simba hilo pekee wanaweza wakaiga ili kuhakikisha Simba inafanya vizuri zaidi. Manara amekisifia kikosi cha Simba akisema kina uwezo mkubwa sana na hakuna anaweza kukikamata kama wachezaji wake watakuwa na ari kama ambayo wanaionyesha wachezaji wa Yanga. Yanga kwa sasa ndio vinara wa Ligi Kuu Tanzania Bara wakiwa na pointi 31 baada ya kucheza mechi 13. Timu pekee mpaka sasa ambayo haijapoteza hata mchezo mmoja, na Manara amesema yote haya yanatokana na juhudi kubwa ya wachezaji ambao walikuwa wakifanya uwanjani, lakini akasema bado anaamini pamoja na kuisifia Yanga wanahitaji kuboresha kikosi chao. Na mwisho Manara amesisitiza kwamba nafasi 30,000 ambazo wamepewa na shirikisho la soka la Afrika CAF kama sehemu ya kuruhusu mashabiki wachache waingie uwanjani haiwatoshi Simba, lakini taratibu wanaamini wataenda wakiingia uwanjani kwa wingi kuwashawishi CAF ili waweze kuwapa nafasi hiyo, kuonyesha kwamba nafasi hizo 30,000 haziwatoshi. Habari ya pili ni kuhusiana na mshambuliaji mpya wa Yanga pamoja na kocha mpya wa Azam FC. Wakati mshambuliaji mpya wa Yanga Saidi Ntibazonkiza akisema maneno mengi hayana msaada mkubwa katika utekelezaji wake, kocha mkuu mpya wa Azam FC George Lwandamina amesema atarejea kuzipitia upya Yanga na Simba katika kipindi ambacho anaanza kazi yake. Ntibazonkiza, raia wa Burundi, ametua nchini juzi usiku tayari kuanza kuitumikia Yanga, na amesisitiza kuwa maneno mengi ambayo wengi walisubiri ayaseme hayatakuwa na faida kubwa zaidi ya kuweka nguvu zake nyingi katika utekelezaji na kushirikiana na wenzake ili kuongeza kasi ya kikosi hicho ambacho kwa sasa kinaongoza Ligi Kuu Tanzania Bara. Amesema amekuwa akifuatilia mechi nyingi za Yanga jinsi wanavyocheza, na anaamini ujio wake itakuwa sehemu ya kuongeza nguvu katika kikosi hicho kuhakikisha wanafanya vizuri katika mechi zijazo ili kuendelea kuongoza ligi hiyo na ikiwezekana kutoa ubingwa. Na kwa upande wa Lwandamina, raia wa Zambia huyu ambaye amewahi kuinoa Yanga, amesema ni lazima kurejea na kujifunza mambo mengine kupitia Yanga na Simba kwa sababu ndio wamekuwa wapinzani wakubwa wa Azam FC, lakini lengo lake ni kuongeza kile ambacho kitaifanya Azam FC kuwa bora zaidi na kuweza kushindana na timu zote za Ligi Kuu Tanzania Bara zikiwepo Yanga na Simba ambao ndio vinara. Lwandamina tayari ameanza kazi ya kukinoa kikosi hicho cha Azam FC, akitoa maelekezo kadhaa, akisubiri taratibu zikamilike ili aanze kuingia uwanjani. Habari ya mwisho kwenye habari za kitaifa ni kuhusiana na Ruvu Shooting ambao sasa kutoka zile timu ambazo zilikuwa zikihofia kuteremka daraja Imeibuka na kusema sasa inachotaka ni ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Baada ya mechi 13 ambazo wamecheza, Ruvu Shooting chini ya kocha Charles Boniface Mkwasa maarufu kama Master wako katika nafasi ya 4 baada ya kuwa wamekusanya pointi 23 zikiwa sawa na zile za Simba, lakini wao wana michezo zaidi miwili ambayo tayari wamecheza. Msemaji wao Masau Bwire amesema wengi walikuwa hawaamini kama Shooting watakuwa katika nafasi hiyo katika kipindi hiki baada ya mechi 13, na kwa sababu wengi hawakuamini, yeye anaamini pamoja na wenzake wana nafasi ya kuwania ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Ruvu Shooting ni kati ya timu ambazo zimefanikiwa kuwafunga mabingwa watetezi wa Ligi Kuu Tanzania Bara mara tatu Simba katika mechi yao ya Ligi Kuu Bara msimu huu, ambako Shooting walishinda kwa bao 1-0 walipokutana na mabingwa hao. Masau Bwire amesisitiza timu yao ya sasa na ya msimu huu imebadilika, lakini bado watu hawajawaamini, lakini mwishoni wa msimu wataungana naye kwamba timu hiyo inastahili kuitwa Barcelona ya Tanzania. Na huo ndio mwisho wa Soka Chap Chap katika habari za kitaifa. Na sasa moja kwa moja nakupeleka kwa Irene Kilango ambaye amerejea kutoka majuu kwa ajili ya habari za kimataifa.
Naam, shukran Saleh Jembe na hongera kwa t-shirt hiyo ambayo unatutishia nayo huku ndani mimi na Robert Asgard. Kwenye soka chap chap kimataifa, Mikel Arteta, kocha mkuu wa Arsenal, amesema kuwa uwepo wa mashabiki kwenye mchezo wa Europa League dhidi ya Rapid Vienna ndani ya uwanja wa Emirates umewapa nguvu kuibuka na ushindi, huku mashabiki waliojitokeza wakitaka jina la Mesut Ozil kurejeshwa ndani ya timu hiyo. Awali mashabiki walikuwa wamezuiwa kuingia ndani ya uwanja kutokana na kuchukua tahadhari dhidi ya virusi vya korona. Na katika mchezo huo mashabiki 2000 waliingia ndani ya uwanja na mabango yaliyoandikwa arejeshwe Ozil mwenye umri wa miaka 32 baada ya jina lake kutolewa kwenye orodha ya wachezaji watakaocheza ndani ya Ligi Kuu England pamoja na Europa League. Mabao ya Arsenal wakati ikibuka na ushindi wa mabao 4-1 yalifungwa na Alexandre Lacazette dakika ya 10, Pablo Mari dakika ya 18, Eddie Nketiah dakika 44 na Emile Smith Rowe dakika 66 na lile Rapid Vienna lipachikwa na Koya Kitagawa dakika ya 47. Ushindi huo unaifanya Arsenal kuweka rekodi yake ndani ya Europa League ikiwa imeshinda michezo yote 5 na kujikusanyia pointi 15, nafasi ya kwanza kibindoni, huku Rapid Vienna ikiwa nafasi ya tatu na pointi 6 kwenye kundi B. Mikel Arteta ambaye ni kocha wa Arsenal amesema kuwa mashabiki waliwapa nguvu na kuwafanya wachezaji wapambane kwa juhudi kubwa na kupata matokeo chanya, ambalo ni jambo la faraja kwao na kwa mashabiki wao. Kocha wa Real Madrid Zinedine Zidane amesema kuwa hatajiuzulu hata baada ya kushindwa na Shakhtar Donetsk na kufanya matumaini ya kuingia kwenye raundi ya 16 bora ambayo yakiwa kwenye mizani bado yanayumba. Real Madrid ambao ni wafalme wa UEFA Champions League mara 13 ni watatu katika kundi B, huku pande zote nne zikiwa zingali nafasi ya kushinda katika raundi ya mwisho ya mechi wiki ijayo. Real lazima ilaze Borussia Mönchengladbach ili iweze kusonga mbele. Sitajiuzulu, siwezi, ni maneno ambayo amesema Zidane baada ya kuchabangwa mabao 2-0. Nina nguvu zinazohitajika kubadilisha hali na nitafanya kila kinachohitajika pamoja na wachezaji wangu. Hiyo ilikuwa ni mara ya pili kwa Real kushindwa na Shakhtar msimu huu. Na huo ndio mwisho wa soka chap chap kimataifa, lakini kabla ya kuhitimisha nikupe udambu udambu, ambapo kwa siku ya leo Dar es Salaam Yanga Africa ni timu pekee iliyochukua ubingwa mara nyingi zaidi katika timu zote za Ligi Kuu Tanzania Bara. Nikizungumza hivyo, Dar es Salaam Young African imechukua ubingwa mara 27 na ni timu ya 5 katika klabu zote barani Afrika. Na mara baada ya soka chap chap kimataifa, ni kurejeshe kwake ama nikushushe kwake Saleh Ali Jembe ambaye leo kweli kweli anajidai na shati yake iliyopewa na Bongo Zozo.
Asante sana Irene Kilango kutoka majuu. Na moja kwa moja tuende kwenye uchambuzi. Na ukiangalia ni kuhusiana na Yanga, wenyewe wanajulikana hapa nchini kama mabingwa wa kihistoria. Na kwa nini wamekuwa wakiitwa hivyo? Ni kwa sababu katika Ligi Kuu Tanzania Bara wao ndio wanaongoza kwa kuchukua makombe mengi zaidi wakiwa na 27. Lakini kama alivyosema Irene, unaona kwenye udambwi Yanga ni watano katika zile klabu ambazo zimebeba makombe mengi zaidi. Kama ukijua au kama unavyojua vinara ni Al Ahly ya Misri, ndio timu ambayo imechukua makombe mengi zaidi na inashindana timu nyingi sana za Ulaya kwa kuchukua makombe, ukianza yale ya ligi, lakini baadaye hata yale mengine mengine, labda kombe la FA, kombe sio la nini, kombe la CAF Na hata katika michuano yote ambayo iko chini ya CAF wao ndio vinara. Lakini Yanga ni watano Afrika, na ndio maana unaweza kusema hizi timu zetu hatupaswi kuzidharau na kuona kama timu ndogo sana. Timu zetu ni kubwa na tunapaswa kuzipa hiyo thamani. Lakini kitaifa, habari nyingine tumeona Manara akijaribu kuelezea anavyovutiwa na ile hali ya kujituma ya wachezaji wa Yanga. Manara wakati mwingine amekuwa anavutia kwa sababu anakuwa huru na wazi kuzungumza, lakini unaona mwishoni ameanza kuingiza ule utani wake akisema kwamba Yanga kama wanahitaji kurudisha kikosi chao katika hali nzuri, kukitengeneza, kitu ambacho ni kweli. Lakini ule utani wa kusema kama Yanga wakiamua kushiriki michuano ya kimataifa, wakipata nafasi ya kushiriki michuano ya ligi ya mabingwa watafungwa bao milioni 1-0. Ukipiga hesabu hata kila dakika milioni hiyo haiwezi kufika hata robo. Kwa hiyo unajua ni utani, lakini ndani yake kuna ukweli. Kocha George Lwandamina amekuja tena Tanzania mara nyingine baada ya kuwa ameinoa Yanga, sasa ni Azam FC, na hii ni nzuri kwa ligi yetu kwa sababu inaongeza ushindani. Wote tunajua Lwandamina ni kati ya makocha bora, lakini Azam lazima wakubali kumpa nafasi. Kwa upande wa habari za kimataifa ambazo zimesomwa na Irene Kilango, ni Mikel Arteta, kocha wa Arsenal, ambaye amenifurahisha kwamba ile idadi ya mashabiki 2000 iliyoingia imewapa nguvu. Unaona hata kwenye Europa League wamerejea na kushinda sana dhidi ya Rapid Wien kwa mabao 4-1. Lakini mashabiki walioingia wameingia na ujumbe wakimtaka Mesut Ozil, Mjerumani huyu mwenye asili ya Uturuki ambaye amekuwa akikaa benchi muda wote na ndiye mchezaji analipwa fedha nyingi kuliko wachezaji wote wa Arsenal, lakini bado Arsenal wanamweka benchi. Sasa mashabiki wamefikisha ujumbe wao na tunaamini Ozil atarejea. Ni bado kati ya wachezaji wazuri sana, lakini imekuwa tu hawaelewani au hawana maelewano mazuri nafikiri na Arteta, na kidogo yeye amekuwa na misimamo yake sana. Mwisho Zinedine Zidane anasema hataondoka. Bado Madrid haijakaa vizuri, lakini bado inaonekana kama kuna nafasi ya kujaribu kuiweka sawa na kufanya vizuri. Bado yote yanawezekana kama anavyosema, lakini kama atafanya vibaya, Madrid hawana msalie mtume, watamuonyesha mlango wa kutokea, licha ya kwamba yeye ni kati ya ma legends wa Real Madrid au kutoka Ciudad Madrid, kwa maana City of Madrid, eneo ambao timu hiyo inafanyia mazoezi nje kidogo ya jiji la Madrid. Kabla ya kufunga kipindi chetu leo, nilikuwa nataka kidogo kwa faida ya watazamaji wetu wa Soka Chap Chap niwaonyeshe namna kutoka Uingereza Bongo Zozo alipofika katika ofisi za Global TV Online kuja kunikabidhi zawadi hii ya t-shirt ambayo ndani yake ina AC, ambayo yeye mwenyewe unaona kama ameandika akasema fujo isiyoumiza, maana ndio chata ya Bongo Zozo. Kwa hiyo nimepiga AC kwa ndani kwenye t-shirt hii, lakini sasa kabla hatujafunga kipindi nakwambia angalia kwanza namna navyokabidhiwa t-shirt hiyo yenye fujo isiyoumiza ndani yake ikiwa na AC.
Mimi Bongo Zozo niko ofisi hapa ya Global Publishing hapa Sinza Mori. Alafu nilivyokuja hapa nikutana na jamaa yangu moja anaitwa Saleh Jembe. Saleh Jembe. Huyu jamaa mwenye sura nzito kama ya kwangu. Ehe, tulikutana Misri, kanichukia. Ile mara kanichukia, sema wewe nakuangalia wewe. Lakini baadaye tukawa marafiki. Nikamwahidi producer wangu yule Janet, Nikisema Janet akija kuproduce vitu vyangu basi utakuwa na nusu saa kupiga story naye tuone kama nakupenda. Sasa Saleh Jembe alivyokuwa shujaa, yani alivyokuwa mtu mwema sana, kanifanyia wema kweli. Nimemtengenezea hii hapa Saleh Jembe alisema jina moja, jina lionekana hivi ya fujo siumiza. Sasa karibu sana, karibu sana, karibu sana, asante sana.
Ngoja nisibidai bwana, asante sana. Mtu kutoka Iringa.
Alafu umepungua bwana, umepungua sana yani.
Ngoja nimepungua.
Nilipata extra large kwa ajili ya kitambi, lakini sasa huna kabisa six pack na
Nimefanya mazoezi na ndugu yangu anaitwa Kitula.
sasa na unavyosema fujo siumiza, unaonyesha hivi fujo siumiza.
Namna hii. Fujo sio sasa tuweke hii.
Ya kwangu is no, the kwangu is the other way around. Ilikuwa experiment hii. Hii hapa.
Bibi
No, ya kwangu hivi.
na ya kwako. Basi ipo leo.
Okay. Bongo Zozo, fujo siumiza.
Zozo fujo sio umiza.
Naam, nafikiri umeona mbwembwe za Bongo Zozo akitawala uwanja ndani ya ofisi za Global TV Online wakati akiwa amefika kunikabidhisha t-shirt hii hapa ambayo nimeivaa leo ya fujo isiyoumiza ikiwa na bendera ya Tanzania. Na niseme kwa muda wako mpenzi mtazamaji wa Soka Chap Chap, na kushukuru sana, lakini nawashukuru sana wadhamini wetu Binslum Tires, Mkwabi Supermarket na gazeti maarufu namba 1 la michezo nchini, gazeti la Champion. Ulikuwa na mimi Saleh Ali Jembe, nimeshirikiana na Irene Kilango na nyuma ya kamera kama kawaida ni Robert Asgard maarufu kama Shemeji. Nasema mpaka wakati mwingine tena mambo yatakapokuwa chap chap.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.